Nahmadu wa nusallu ala rasulil karim sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, darasa letu muhimu sana, jela ya kirohani. Jela ya kirohani ndugu zangu. Ndugu zangu, katika upande wa elimu za kiroho, elimu ziko nyingi sana humu duniani. Tukianza na humu YouTube, elimu ziko tele, yani ushindwe wewe. Lakini ukitaka kufanikiwa, ukitaka kunyanyuka, ukitaka kuwa mkubwa, lazima uzibe sikio moja. Siwe unaokota okota maelimu unachukua. Au ukitaka kuona vizuri, ziba jicho moja, uone kitu kimoja kitakupelekea kwenye mafanikio na mwisho wa siku utashukuru sana. Jela ya kirohani ndugu zangu ni yule mtu ambaye amezaliwa akiwa na marohani, lakini huenda mpaka sasa napozungumza ana miaka 50, ana miaka 40, ana miaka 30 na ana miaka 20 na, lakini bado wale rohani hajawafungua. Kumbukeni hata jengo ukianza kujenga sharti ulimalize. Ikiwa utaishia katikati, litaota ukungu, litaharibika kwa ndani au kwa chini, na mwisho wa siku utapata hasara ya kuanza upya, au kama ukifosi kufanya hivyo hivyo, itakuwa hasara juu ya hasara. Sasa nitaeleza baadhi ya dalili ambazo ukijiona uko nazo au ukimwona mtu yuko nazo, basi tambua kabisa huyu mtu yupo katika jela ya kirohani. Ni miongoni mwa watu ambao wako jela ya kirohani. Marohani wao wamekaa muda mrefu sana, wamefungika. Hivyo watu hawa wanakuwa wanaweweseka ukubwa, wanaweweseka ufalme, yani wana mfalme si mfalme, wanaweweseka na utajiri. Anaishia kuona kwenye ndoto, akija kwenye maisha ya kawaida anaambulia mikosi na matatizo. Hasa utampata mtu huyu anaweweseka kila leo. Bismillah. Dalili yao ya kwanza, dalili yako ya kwanza kujifahamu kwamba upo katika jela ya kirohani ni kujikuta mtu unataka watu hawa tabia zao, utaona wanataka kila kitu kifanyike kama vile wao wanataka, na unakuta hawana mbele wala nyuma. Yaani mtu huyu anaweza akaenda tu kwenye kampuni ya watu akataka wamsikilize. Kwa nini anafanya vile? Kuna ukubwa huko ndani yake unaruhusu kufanya vile. Kuna mwingine anaweza akauliza swali zito mbele ya rais au akajibizana na kiongozi mkubwa. Kwa nini anafanya vile? Yule mtu ni mfalme kwa ndani, ufalme wake unaweweseka pale. Sasa mnaweza mkashangaa huyu jamaa huu ujasiri kautoa wapi? Mwingine anakuambia mimi nilienda mpaka Ikulu, na dadangu mmoja anasema Al Habibi, mimi nilitoka hapa nilienda mpaka Ikulu, nikasema nataka kuonana na rais. Akasema nataka kuonana na rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa TFF? Rais gani? Mbona umekuja vurugu vurugu hivyo? Huyu rais unamjua? Kwa nini ameenda vile? Anaweweseka ukubwa, ana ukubwa ndani yake. Sasa watu kama hawa, dalili yao ya mwanzo kuona kwamba huko katika jela ya kirohani, utaona kwamba wataka kila kitu kifanyike kwa njia zako. Kila uamuzi lazima utoke kwako. Umdhani leo tutakula hivi, utafikiri wewe ndio unatoa pesa ya kula. Watu mvae hivi umdhani, utafikiri wewe ndio unalipa kodi. Unataka ratiba zote wewe ndio uzitoe. Na siku zote ukiona watu wanafanya tofauti na maagizo yao, unaona kama wamekuasi na hawakuthamini. Waweza kuona mtu kabisa anataka humu ndani kurudi mwisho saa 4. Sasa mnamuuliza huyu amesema vile ana mamlaka gani? Ni mwenye nyumba? Hapana. Ni mlipa kodi? Hapana. Sasa yule mtu anakuwa anaweweseka ukubwa. Lakini dalili nyingine ya kukujuzisha kwamba upo katika jela ya kiroho, jela ya kirohani, utaona wewe katika maisha yako unakasirika sana ukipingwa au ukikosolewa. Na siku zote Uchukulia, yani katika maisha unapotoa hoja manake ni mjadala. Ukitoa hoja yoyote ile ni mjadala, hoja yako inaweza ikapingwa kwa hoja. Lakini wewe hoja yako unachukulia kama maelekezo, kama ndo nimesema. Jela ya kiroho ukubwa unaweweseka hapo. Kwa hiyo mtu huona kama vita, yani huona kama maoni yake ni maelekezo. Yani akitoa maoni kama ndo nyie mseme sami'na wa ata'na, kwamba tumesikia mkuu na tutatii. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu huona kama ni jitu likorofi hivi, kwamba hili jitu vipi hili, au kama ni mtu mwenye dharau, kwa sababu hata wewe uhisi kwamba ukitoa maoni afu akija mtu akipima au akipinga maoni yako, akipinga hoja yako kwa hoja madhubuti kupita ile, au akipinga mawazo yako kwa mawazo mengine makubwa kupita yale, uhisi kama umezarauliwa. Kwa hiyo kifupi kwamba ni mtu ambaye haoni kama anaweza kukosea. Kwa hiyo anapokuwa na watu, watu huona kwamba huyu mtu mbona kama mbishi mbishi. Na ukiwa na huyu mtu hawezi kukubalia jambo lolote mpaka itokee vita au mabishano kweli. Mbishane ndo aweze kukukubalia. Lakini dalili yao nyingine kuona kwamba upo katika jela ya kirohani ni mtu kutaka kujua mienendo ya watu wote wanaomzunguka pasi na yeye kutoa taarifa zake. Mnaweza mkawa mnasafiri kwenye gari, akaanza kuuliza maswali. Vipi wewe ulishawahi kula baga? Wewe ulishawahi kula pizza? Wewe ulishawahi kula hivi? Afu yeye asemi. Anaweza akawacheka, akawajaji. Yaani yeye ni mtu ambaye anapenda kupokea taarifa za watu, lakini taarifa zake yeye hapendi kuzitoa. Kwa hiyo hata katika mahusiano utaona ni mtu ambaye anataka kujua password, yeye ya kwake hatoi. Anataka kujua location, nitumie location uko wapi? Anataka kujua location, anataka kujua taarifa za watu wote. Kama ana mke anataka kujua taarifa za rafiki zake, niambie mashoga zako mtafanya hivi, lakini yeye hawezi kutoa ushirikiano wote juu ya mambo yanayomhusu yeye. Lakini pia ni mtu ambaye anakuwa ana hofu ya kusalitiwa sana, yaani anahisi kwamba atatelekezwa muda wote, ule ufalme unaweweseka. Yeye anajiona kama watu hawamwamini amini, kama kuna kitu litammeza muda wote. Ndio maana anajiona kama ni mtu ambaye yupo katika nini? Yupo katika danger, yupo katika hatari anytime, muda wote. Lakini dalili nyingine ya hawa watu ambao wapo katika jela ya kirohani ni kujiona kuwa ni wakombozi. Hujiona kuwa wao ndo wakombozi na watu wengine ni tatizo. Hata mnapokuwa katika mahusiano, anaweza kaanza kuzungumza kwenye ndoa kwamba nishukuru mimi riziki hii, riziki hapa inakuja kupitia mgongo wangu. Kumbuka mimi nilioana na wewe nilikukuta huna kitu. Hasa umeona mimi toka tuoane na wewe umejenga majumba. Ni wale rohani ambao hawajafunguliwa muda mrefu, sasa wanaweweseka weweseka ndani. Shampata mtu mmoja Zanzibar, anasema yule mume wangu huyu hatofanikiwa, huyu hawezi kufanikiwa. Muangalie, mimi nikimwacha ataendelea kweli? Kwa sababu kipindi mimi namuoa alikuwa hana hata nyumba. Tulitilia ubani umaruhani wangu ndo akaleta hii nyumba. Watampokonya, nimesema watampokonya. Sasa ni kuweweseka, yaani ujiona yeye ni mkombozi, kwamba watoto wanavaa vizuri kwa sababu yake. Atakwambia wewe ulikuwa umekonda, sasa hizi umenenepa toka mimi tu kwenye mahusiano. Uona kila kitu ambacho kinatokeza ni ule ukubwa unaoweweseka weweseka ndani. Sasa kwa watu ambao ni wasomi wa mambo ya kiroho wanajua, wala hawahangaiki wala hawahadaiki, na wanajua kwamba haya ni katika vijimambo. Lakini watu hawa huwa kwamba bila wao basi wengine wote hawawezi kuishi au hawawezi kufikiri. Tena mtu mwingine husema pale bwana hamna kitu kinachoendelea bwana, nikiwapigia simu pale waandae, lakini pale mimi nisipokuwepo bwana akifanyiki kitu. Lakini pia uhisi kwamba maamuzi hayafanyiki bila wao, na ukitaka kumvuruga fanya maamuzi yoyote, Yeye awe ayapo, atakuuliza kwa nini, na hata kama utakuwa umefanya maamuzi sahihi atatafuta kosa, kwa sababu ukubwa unaweweseka. Ni jambo la kawaida sana. Lakini watu hawa dalili yao nyingine huwa wao hupenda hutumia ukimya wa hasira kama ghadhabu. Yaani muda mwingine akipata hasira anaweza akakaa kimya, alafu akaenda kalala masaa 5, na anajua yeye ndo mtu wa pesa ya unga na mtu wa pesa ya ugali mle ndani watu wale, mtu wa pesa ya chakula. Kwa hiyo mtu yuwaweza yeye tu akighadhibika, yani mara nyingi adhabu zake anazitoa kwa kukaa kimya. Sitaki mtu aniongeleshe, naenda kulala, mtu asiniongeleshe. Yuwameza na mavidonge ya usingizi, alale masaa hata 12, na ajue kwamba watoto wanamtegemea yeye, hawatoenda shule pasi na yeye kutoa pesa, au jambo fulani litofanyika, mtu fulani hataondoka bila yeye. Kwa hiyo hupenda kutumia mamlaka yake kuadhibu ule ukubwa unakuwa unaweweseka kwa ndani. Mtu huyu yupo katika jela ya kirohani na yeye ajifahamu. Lakini tabia nyingine mbovu mtu ambaye yuko katika jela ya kirohani ni kupenda kukosoa mara kwa mara. Yeye kila kionacho kwake basi kina mapungufu. Yaani kila anachokiona kina mapungufu. Na hivyo kila anachokiona kwamba kwake yeye hakifai, kuanzia mavazi, kazi. Ukivaa nguo atakwambia, ah, nguo gani bwana? Si ungekuwa umenishauri bwana, ningekuonyesha pana duka zuri liko pale. Ukienda bwana, bro, nimepata kazi. Umepata kazi gani? Nimepata kazi ya airport. Atakwambia, ah, kazi ya kufagia nayo kazi. Pana rafiki yangu mmoja amepata favor hapa juzi, ameajiriwa kwenye kampuni ya ndege Emirates, na yeye ndo alikuwa anaandika watu. Si ungeniambia ningekuwa nimekuandika pale. Ungeniambia kama unahitaji kazi. Yaani uona yeye ni mtu wa michongo na wengine wana michongoma. Yeye ndo mtu wa michongo hapa mjini. Lakini hupenda kukosoa hata marafiki. Marafiki gani hao? Ni mtu ambaye hata kama yakitokea makosa mmekosea wote, atapenda kuonesha kwamba makosa yako wewe ni special. Kweli wote mmekosea, lakini wewe una makosa special zaidi kupita yeye. Lakini dalili nyingine hawa wenzetu ambao wako huko kwenye prison, jela, siku zote hawa watu wao ndio ambao huanzisha mabishano 80% ya muda. Yaani jambo anaweza akalianzisha yeye mwenyewe alafu analipinga. Yaani mtu anaweza akaanza kusema, ah, hivi wewe unaweza ukakubali kweli kama ndege inaweza katumia masaa 5 kutoka hapa mpaka Marekani? Wewe unaweza kukubali kweli? Mtu sasa wewe utasema, ah, siwezi kukubali, masaa 5 mbona machache. Ehe, yeye anakuwa atakwambia, ah, lakini unabisha nini? Ile ni ndege bwana. Yataka mbishane. Yaani ni mtu ambaye lazima umuelewe. Kwa hiyo kila kitu huwa ni tatizo kwake. Kwa nini umechelewa? Kwa nini hujanipigia? Kwa nini umevaa hivyo? Why, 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 why? Lakini tabia yao nyingine hawa wenzetu ambao wako jela, wao husikiliza ili kujibu na hawasikilizi ili kuelewa. Hao wenzetu ule ufalme wao unafanyaje? Unaweseka kwa sababu jiona yeye ana majibu mengi. Yaani mimi nakuambieni, kuna watu haya ndo maisha yao, na kuna wengine ndio nawatacha hapa kuwagusa. Ukitaka kuzungumza, kama kuna mwingine atasikiliza darasa ili apate kujibu. Yaani wao ni watu wa dharau. Atasikiliza darasa asema, ah, huyu anajua nini? Hakadha, kadha. Kwa sababu maisha yake mengi yeye husikiliza ili tu apate kujibu, si apate kuelewa. Kwa wakati wewe unazungumza, mwenzako anakutegea sikio na anatengeneza majibu. Sio kwamba anataka tu aelewe, la, anatengeneza majibu. Na utaona mara nyingi yeye asikilizi hisia zake, hata jambo ulilozungumza limemtachi kiasi gani, ataangalia dosari. Mbona huyu anazungumza haya mambo? Mbona ana subscribers watatu? Mbona haangaliwi na watu? Mbona sauti yake hafifu? Mbona video yake hafifu? Yuwapenda kutazama dosari dosari na si kuangalia fawaida ambazo anazipata. Yuko jela, tusimshangae. Lakini dalili nyingine, watu hawa mara nyingi wao huhisi kwamba Huhisi kwamba kujithamini pasi na watu wengine. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kusema ninunue maziwa mengi tukanywe na watu. Yeye jiangalie yeye, maadamu daktari wamwambia anywe maziwa, atanunua maziwa kikombe kimoja anywe na mambo mengine yaishi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wako jela. Na sasa tutakuja kuangalia ikiwa ndo wewe uko jela, tiba yake ni nini uweze kujitibia na kuweza kuondokana kutoka kwenye haya matatizo. Na hii ni athari ya mtu kukaa muda mrefu pasi na kufunguliwa walimu wake na kushughulikiwa. Na hizi nimetaja ni tabia za nje. Nitakuja kutaja tabia za ndani ambazo wewe huzijui lakini yuko nazo, au wewe pia utajijua kwamba hapa nazungumziwa mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyashike haya, tupulike sote kwa pamoja, lakini tuchukue hatua ikiwa tuna walimu na wafalme, tuchukue hatua kuwafungua na kuwaweka vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia njia ya kutokea. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya, ma'a salam wa jazakumullahu khair.